Wanawake hawaoni tabu kutoa siri za wapi? Za ndani, na wakazianika. Wanawake wa sampuli wanashusha heshima. Unaweza ukatembea lakini uko uchi, mtaa mzima umeanikwa. Yeye anaona kama sukari kuongea, hajapata maneno isipokuwa mpaka kudhalilishe. Wanawake hawa wamekuwa ni mwiba, wanaume wamepoteza heshima zao. Sasa ikitokezea ukaja ukapata nyepesi nyepesi, habari zako zimevuja mtaani, unajikuta yule mke unaweza ukawa unaishi naye, lakini moyoni anakuwa amekuwa nini tena? Hayupo tena moyoni. Mwanamke mcharuko ni maangamizi ya dunia. Kuna watu hawafurahii maisha ya dunia ni kwa sababu ya sampuli ya wanawake waliokuwa nao, wanawake wenye kutoa siri. Ewe mwanamke, ndoa ni ustahimilivu, aibu ya ndani hutaki kutoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusisitiza wanawake wanaofaa ni wale wenye stara, wanaostiri aibu ya nyumba, wanaostiri hali ya mwenziwe. Haifalii tukatoleana siri, haswa siri za ndani, siri za kimaumbile zibakie ndani. Na ndio maana ibada hiyo inafanyika na wawili, iishe kwa wawili, hawatakiwi watu wengine wajue. Tunaona aina ya pili ya wanawake ambao ni mcharuko wa dunia ni wanawake ambao hawaishi kumwaga siri za nyumba. Hawa wanadhalilisha wanaume. Aina ya tatu ya wanawake mcharuko, mwendo kasi, hawa ni wanawake wanaitwa al-annana. Al-annana ni mwanamke mzuri kimaumbile, shepu imepangika, lakini ukimfuatilia historia yake anatokea mazingira mabovu, hakupata malezi ya dini. Maana yake wanawake hawa hana ile historical background, ile bringing up yake haikuzingatia Uislamu. Maana yake alilelewa kinyume na maadili ya Uislamu. Kweli ukimwangalia machoni ni mzuri, lakini hana maadili. Unaweza kumkuta mwingine anavuta hata sigara, anakunywa pombe, mwingine anakula mpaka madawa ya kulevya, lakini kishepu mashallah, anaita kifaa mwanangu, lakini hakina manufaa. Sasa sampuli ya wanawake hawa huwa kwao hawaoni tabu kuwa wasaliti. Wanawake hawa nyodo imezidi, kwa kuwa anatumia uzuri wake kama bakora ndani ya ndoa. Wanaume wamekuwa wanyonge na sauti huna. Leo wanaume wengi mlioanza kuota kabla ya kulala kwamba ukiwa mwanamke mzuri ndio maisha ya ndoa yatakuwa matamu, kumbe huyo mwanamke mzuri unayemuoa hana mazingira ya dini, anakuja kuwa mwiba wa maisha yako. Hata kusikia, hata kuwa na adabu kwako, anatoka toka, ukimkanya jeuri, na ukikomaa naye sana anakwambia bora tuachane aishe. Na ukiangalia mzuri, hao wanawake muda wa kubembeleza waume, muda wa kutulia majumbani hawana, wala hawana mpango. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wa tatu anaitwa al-annana. Angalia Muislamu, ikiwa kijana hujaoa, unakwenda katika maisha ya ndoa, hurumia hisia zako, ogopa eti kuanza kuota kabla ya kulala kwamba ukioa mwanamke mzuri sana ndio utafaidi maisha ya ndoa, hali ya kuwa huyo mwanamke amefisidika, huyo atakuangamiza, huyo hana dini. Uzuri wake si sababu, huta enjoy maisha ya dunia na maisha ya akhera. Mwanamke al-annana ni mwanamke mzuri, anatoka mazingira mabovu. Bwana Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba, jiepusheni na mboga za jaani. Wakauliza, zipi mboga za jaani? Akawaambia ni wanawake wazuri kimaumbile, lakini kiasili wanatoka mazingira mabovu. Acheni kuota kabla ya kulala. Kwa hiyo ogopeni sana mboga za jaani, wanawake wazuri waliokosa dini, hawa hamwezi kuishi nao. Badala ya kuwatawala wao ndio watawatawaleni. Ndio haya leo matunda. Kuna vijana wengi wa Kiislamu tunaingia misikitini tunasali, lakini majumba yametushinda, wanawake hawasali, wanakwenda uchi tena jeuri. Lakini saa hizi uko msikitini unasali, ila mkeo umeshindana naye, na yeye anatumia uzuri wake kama bakola na sauti una. Kwa hiyo unaangamia. Kijana, sala yako haikusaidii kumnyosha mke. Mke hana mazingira ya dini, usumbufu mtupu. Yaani yeye kuweka miziki kama kawaida, kwenda uchi kama kawaida, hana dini. Kweli ni mzuri, lakini hana malezi ya kidini. Unaangamiza nafsi yako. Kijana, linda imani yako. Kijana, linda nafsi yako.
Kwa kuhakikisha kwamba usije ukajichanganya kuoa mwanamke anaonekana mzuri hali ya kuwa amekosa malezi ya dini. Tuchunguze, tujiridhishe. Mwanamke wa nne huyu anaitwa Alhadaka. Alhadaka ni mwanamke mwenye tamaa sana, ana tamaa ya vitu, fasheni gani ije lazima aipate, tena kila kitu anachokiona kipya na yeye apate. Wanawake wa sampuli hii tabia zao huwa wana tabia ya kuwazimaazima hata mitandio. Shoga, naomba na mimi niazime mtandio. Shoga, naomba kidogo gauni lako. Yaani kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo anaazima azima tu, anaazima azima. Mke wangu gauni umetoa wapi? Nimemwazima rafiki yangu. Kwa nini uazime? Tamaa mbele. Hawa wanawake wanataka kuishi kwa mujibu wa inavyoenda dunia, sio inavyoenda hali ya familia ndani ya nyumba. Wanawake wa sampuli kwa tamaa zao wameonekana kila wanachokitaka kwenye nyumba lazima umletee. Sasa kwa kuwa na yeye anajiona ana kitu ambacho anajua wewe umempenda, anatumia bakora kila fashion ya nguo umnunulie. Ndio kuna baadhi ya wanaume unakuta wanateseka kwenye ndoa. Mke kila anachotaka lazima apewe, asipopewa basi hata ile ibada ya ndoa hatoi, inabidi mpaka umletee. Ndio unakuta baadhi ya watu wanakwenda kukopa hela, wanaingia madeni. Unamkuta mtu mtaji unakata kwa sababu ya kumtuliza mke nyumbani. Unamtuliza mke kwa gharama ya kukopa, kwa gharama ya kuteseka. Aina gani ya maisha hii? Kwa hakika wanawake micharuko ni maangamizi ya dunia.